Asante sana, Mheshimiwa Spika. Kwa kunipatia hii fursa niunge mkono mjadala ambao wa leo ni kihistoria, kwa sababu nitakuwa mmoja wao ambao kama walikuwa wa mwaka wa 63 ambao walikuwa wanaunga sheria za wakati huu. Kwa hivyo mimi wa leo nikiwa mheshimiwa mchaguliwa kutoka Muguga na majina naitwa Eliud Ngugi Ngige kutoka wadi ya Muguga ambao nimechaguliwa huku. Wa leo niko na furaha kuu sana kwa sababu kasema niunge hii hoja mkono kwa sababu ya usawa. Ukiangalia vile mambo alivyokuwa juzi katika seneti, wakati tulikuwa tunaulizia rasilimali ili tuwe na usawa wa shilingi moja, kura moja na mtu moja, haikuwezekana. Lakini hili mjadala ama hii mkamilisho wa katiba inatuletea hiyo mwafaka ama mwangaza, na itakuwa hapa. Mimi juzi wakati nilikuwa nakuliwa mankuli ya jioni na bibi yangu pale nyumbani, kuna kitu moja nilijiuliza mwenyewe, nikaangalia nikaona sub county moja iko na watu 14,000 ambao wamesajiliwa. Katika wodi yangu ya Muguga iko watu 31,000. Ukiangalia wakati wanapatiwa zile pesa za mahitaji ya wananchi, unakuta yule mheshimiwa anapatiwa milioni 137. Mheshimiwa Ngugi anapatiwa sufuri. Kweli hapo kuko na usawa? Lakini hii katiba, wakati marekebisho ya katiba inatuletea hiyo usawa. Ukiangalia mambo ya vijana, akina mama, yote imeangaliwa katika hii mkabisho wa katiba. Kwa hivyo mimi ningeulizia waheshimiwa wenzangu, kila mmoja, hii ni wakati wetu mwafaka wa kuunga hii mjadala mkono, na yeyote ambaye ana nia ambayo hailingani na sisi, hatuwezi tukasema ashindwe, lakini tunasema Mungu amhurumie. Mimi naunga mkono hiyo hoja na Mungu atusaidie sana.
Very well.